وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. معنا الحديث الخامس والثلاثون، tukiendelea na hadithi ya 35 katika majlisi yetu ya mudarasatu ahadith al-arba'in an-nawawiyya lilimam an-Nawawi rahmatullahi alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. Almuslimu akhu almuslimi la yadhlimuhu wala yakhdhuluhu wala yakdhibuhu wala yahqiruhu. Attaqwa hahuna. Wa yushiru ila sadrihi thalatha marrat bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Rawahu Muslim. Hadithi hii inaonyesha ukhuwatu alislam. Hadha hadithun jami'un li akhlaq allati takunu baina almuslimin. Hadithi hii inaonyesha, imekusanya akhlaqi, tabia ambazo wanatakiwa waishi nazo Waislamu. Fa inna alislama jaa bilhathi ala taakhi fi llahi azza wa jalla, Uislamu umekuja kuhimiza watu kuunga udugu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakuna almuslimuna kaljasadi alwahid, na wawe Waislamu ni kama vile mwili mmoja. Wa kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dan, kama jengo moja ambalo matofali yake yanashikana mpaka jengo linakamilika. Walidhalika naha an kulli ma yukaddiru hadha almaqsud, Mtume amekataza kwa sababu hii yale yote ambayo yataondoa msingi huu na makusudio ya uzuri wa Uislamu. Mtume anasema katika hadithi hii, la tahasadu, msifanyiane hasad katika maisha yenu. Walhasad, na hasadi ndugu yangu katika iman, huwa akbaru ma yufarriqu baina almuslimin, ni jambo kubwa ambalo linatenganisha Waislamu. Fahuwa akhtaru alafati alijtimaiya, ni katika maafa makubwa sana katika mujtamaa wetu wa Waislamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitahadharisha hasadi katika maeneo mengi. Katika hadithi Mtume anasema, iyyakum walhasada fa inna alhasada yakulu alhasanati kama taakulu annaru alhataba au alushb, tahadharini na hasad, kwa hakika hasad inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni au nyasi. Na hili liko wazi ndugu yangu katika imani. Hasadi unapokuwa nayo, basi unaporomosha yale mema unayoyafanya katika maisha yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwasifu Mayahudi kwa tabia yao hii mbaya ya hasad. Alhasad qad yahmilu ala alkufri kama hamala Iblis ala alkufri hinama hasada Adama alayhi salam. Hasadi huenda ikampelekea mtu akaingia katika ukafiri kama vile Iblis kwa hasadi tu ilimpelekea kuingia katika ukafiri kwa kule kumchukia kwake na kumfanyia hasad Adam alayhi salam. Wa kama hamala alyahuda ala alkufri bi Muhammadin alayhi salam, na kama vile Mayahudi walivyomchukia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ikawa wanatamani laiti Waislamu wawe makafiri kama wao. Wadda alladhina kafaru law takfuruna kama qala Allahu subhanahu wa ta'ala, wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Walitamani na wanatamani wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara kwa ile hasadi waliokuwa nayo, laiti nyinyi Waislamu mrudi katika imani mliotoka ya kikafiri. Hasadi tu ndio inayowapelekea wao watamani hivyo, baada ya kuwa wamefahamu haki kwamba Mtume Muhammad ndio mtume wa kweli. Kwa hiyo hasadi inabeba na inasababisha vitu vingi sana katika maisha, ndiyo akbaru afati alijtimaiya, katika maafa makubwa ambayo yamekumba umma wa Waislamu ni hasad. Kwa hiyo Mtume amekataza, anatuambia la tahasadu, msifanyane hasad, wala tanajashu, na wala vile vile msifanye najash katika maisha yenu. Wanajash an yazida arrajulu thamana sil'a wala yuridu shiraaha, ni mtu kuzidisha. Najash ni mtu kuzidisha katika biashara, kuzidisha bei kwa bidhaa ambayo hana matarajio ya kuinunua. Mathalan, mtu yuko dukani ananunua bidhaa fulani, akaambiwa na mwenye duka tunauza 1000 hii bidhaa, yeye yuko pembeni akasema mimi nainunua kwa 1500, wa huwa la yuridu shiraaha, na yeye hataki kuinunua ile biashara. Kwa kitendo hiki kinafahamika katika sheria ya Uislamu kwamba ni najash.
Na Mtume amekataza najash. Ukiwa unataka kuinunua fala ba'sa biha, hakuna tatizo kusema kwamba nainunua mimi kwa 1500, lakini unataka tu pengine kwa usahiba wako na mwenye duka au kwa mapatano maalum ambayo mmepatana na mwenye duka, kwa kumfanyia gharar yule anayenunua ile biashara, mkazidisha biashara, pengine ukaiacha ukamsababisha mwenzako ainunue kwa 1500. Hii ni najash na haitakiwi. An yazida ar-rajulu fi sil'a wa huwa la yuridu shiraaha, ni mtu kuzidisha ile biashara, kuzidisha katika thamani ya kitu, bei ambayo katika kitu ambacho hataki kukinunua yeye. Kwa hiyo hii ni najash. Mtume amekataza kwa kusema la tanajashu, msifanyiane najash katika masala ya biashara, ni gharar, ni udanganyifu huu. Tumetakiwa sisi tuishi katika maisha ya upendo, na Mtume akakataza akasema, wala tabaghadhu, wala msibughudhiane, msichukiane katika maisha yenu. Bali Waislamu wamekatazwa kuwa na karahi ya baina yao, wa kuchukiana wao kwa wao. Mtume anasema la yuhibbu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haiwezi kuwa sawa imani ya mmoja wenu, haikamiliki mpaka atakapompendelea ndugu yake kile ambacho anakipenda katika nafsi yake. Sasa ikiwa anamchukia, hiyo imani inakuweko eneo gani katika moyo wake? Anakuwa amekosa imani. Kwa hiyo Mtume amekataza tabia hizi. Pia akasema wala tadabaru, wala msidharauliane. Almudabara hiya al-i'rad, watu kupuuziana. Ndugu yako anakuja kwa bashasha, wewe unakuja umenuna, umekasirika. Hadha la yajuzu wala yasluhu fi dinina alislam, haifai jambo hili katika dini ya Uislamu. Lakini wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd, na wala wasiuze baadhi yenu kwenye bei za wengine. Msiuze pale kwenye biashara za wengine. Unakuta watu wanafanya biashara mathalan, la yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Hii ni mfano wa sura ile ya Najash ambayo imezungumzwa na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu yako anauza biashara, fala tadhhab ila almushtari, usende kwa yule aliyenunua ukamwambia mimi, wewe umenunua duka fulani bidhaa kwa 1000, mimi nitakuuzia hii bidhaa kwa 900. Hadha la yasluh, hili haliwi sawa. Maanake arejeshe ile bidhaa kule alikonunua 1000, kisha akupe wewe 900, au amepata faida yeye na amekosa hasara ya shilingi 100. Kwa hiyo hii itakuwa ni biashara ya gharar, biashara ya udanganyifu, kwa sababu anapoondoka yule anaondoka na huzuni anapoamua kuachana na kurudi kwa yule mwenye duka. Lakini na anaporudi pia dukani, huenda ukasababisha ugomvi kwa ndugu zako Waislamu katika hali hiyo. Kwa hiyo la yabi ba'dhukum ala bai'i ba'd, haitakiwi wewe uingilie biashara za watu wengine ilhali biashara zile zimetimia vizuri kwa taradhin bainahuma, kwa maridhiano baina ya wale wafanya biashara wawili. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ndugu. Kwa hiyo hapa tunasisitizwa tuwe ndugu, na udugu unaokusudiwa hapa ni udugu wa kidini, udugu na upendo wa dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu, basi tengenezeni vizuri ule udugu wenu. Wa ukhuwatu dini aqwa min ukhuwati nasab, udugu wa kidini una nguvu zaidi katika maisha ya Muislamu kuliko udugu wa nasabu. Falkafiru aduwuka walau kana akhan laka minan nasab, kafiri ni adui yako hata kama atakuwa ni ndugu yako kinasabu. Walakin almuslim akhuka fi dini walau lam yakun akhaka fi nasab, lakini Muislamu ni ndugu yako katika dini hata kama hakuwa ndugu yako katika nasab. Wa huwa al-akhu al-haqiqi, na huyu ndio ndugu wa kweli ambaye anahesabika kwamba ni ndugu yako kisheria. Allahu akbar! Udugu wa dini ni udugu wenye nguvu zaidi kuliko udugu wa nasabu, ndugu yangu katika imani. Fal ukhuwatu innama takunu bid-din wa amma ukhuwatu nasab fahadhihi qad yatarattabu alaiha muwalatun urfiya baina an-nas. Kwa hiyo ukhuwa wa kidini una nguvu zaidi, ndugu yangu katika imani, kuliko udugu wa nasab, kwa sababu inawezekana Muislamu ikawa ni ndugu yako kwa upande wa dini na ikawa mapenzi yenu ni makubwa na Allah anayathamini mapenzi yenu hayo, lakini inawezekana ukawa na ndugu ambaye mmeshirikiana baba na mama, lakini akawa si Muislamu, anahesabika si ndugu yako hata kama nasabu yenu ni moja. Kisha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi akaendelea kutoa mwongozo kwa kusema la yadhlimuhu, Muislamu hatakiwi kumdhulumu ndugu yake Muislamu. Tumesoma hadithu al-Qudusi Ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza na kusisitiza kwamba watu hawataki kudhulumiana kwa kuwaita bitalatufin wa rahma, ya ibadi. Allah anawaita waja wake kwa upole kwa kuwaambia, enyi waja wangu, inni haramtu adh-dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamishia nafsi yangu dhulma, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya dhulma baina yenu kuwa ni haramu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hiyo Muislamu la yadhlimu akhahu almuslim, hamdhulumu ndugu yake Muislamu, wala yakhdhuluhu, wala Muislamu hamtii unyonge ndugu yake Muislamu, wala yakdhibuhu, wala ndugu yako Muislamu hutakiwi umdanganye, umuongopee katika miamala. Lakini vile vile wala yahqiruhu, Muislamu hamdharau ndugu yake Muislamu. Inawezekana yule unayemdharau akawa ni bora mbele ya Allah kuliko wewe. Rubba ash'atha madfu'in bil abwab law aqsama ala Allahi la abar, huenda Muislamu mwenzako unayemdharau, unamuona timu, mavazi yake machafu, mnamsukuma milangoni, mnamfukuza, huenda laiti ataapa kwa ajili ya Allah, basi kiapo chake kikawa kina moja kwa moja kinakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo falaysat al-ibratu bilmadhhar au bilhaya au bilhayat au bilmal. Ibra, mazingatio, mtu haangalii mavazi yake, haangalii maisha yake, haangalii mali zake. Al-ibratu bimadha? Al-ibratu bilislami. Ibra, mazingatio ni kwamba huyu Muislamu daraja yake anaifahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi al-akhlaq al-azima tasluhu ala al-mujtama, hizi ni tabia njema ambazo unatakiwa mujtama, watu waishi nazo tabia hizi. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema attaqwa hahuna, ucha Mungu upo hapa. Wayushiru ila sadrihi, Mtume anaashiria katika kifua chake kusema attaqwa hahuna mara tatu, anasema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, kuashiria kwamba ucha Mungu uko katika kifua cha mmoja wetu. Maanake Mtume sallallahu alayhi wasallam anaashiria kwamba al-ibratu bilqulubi la bilmadhahiri, ibra ni kuzingatia nyoyo, yale yaliyomo ndani ya vifua vya watu, sio kwa kumwangalia mtu. Fama dama annahu mu'minul qalbi, maadamu mtu ni mu'min katika moyo wake, fa innahu law lahu qadrun inda Allah, basi bado ana cheo na ana heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, hakika Allah haangalii viwiliwili vyenu wala haangalii sura zenu, lakini Allah anaangalia katika mioyo yenu na katika yale mnayoyafanya. Kwa hiyo alibratu bima fil qalbi min al-imani, ibra mazingatio ni ile imani iliyomo ndani ya moyo. Walau dhahara khilafu dhalika la yu'tabar, hata kama hali ya mtu itadhihiri tofauti, basi hatuzingatii ile hali ya nje, tunazingatia ile imani ya Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bihasbi mri'in min ash-sharri, yatosha mtu kuwa ni mtu wa shari, an yahqira akhahu almuslim, kule kumdharau ndugu yake Muislamu. Mtu unapomdharau ndugu yako Muislamu, yatosha kuwa wewe ni mtu wa shari katika maisha yako. Kullu almuslimi ala almuslimi haram, Muislamu kwa Muislamu mwingine ni haramu. Maanake Muislamu unatakiwa ufahamu kwamba mambo yafuatayo ni haramu juu ya Muislamu mwenzako. Haramun damuhu, ni haramu damu yake, hutakiwi kuimwaga damu ya Muislamu mwenzako. Wa maluhu, na ni haramu pia vile vile kuchukua mali ya Muislamu mwenzako. Wa irdhuhu, na heshima ya Muislamu mwenzako watakiwa uichunge katika maisha yako. Hadhihi khisal hamida, mambo haya ni mambo matukufu na ni mambo yanayopendeza ambayo yanatakiwa yatahalla biha almuslimu, Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Tabia ambazo zimeeleza uzuri wa Uislamu, bali Mtume amezifanya tabia hizi kuwa ni nahju almuslim, ni mwongozo wa Muislamu katika maisha yake. Naktafi bihadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وكنز لا تخاف عليه لصا خفيف الحمل يوجد حيث كنت.